Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam wa 'allamahu al-bayan. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, ambaye aliyemfunza mwanadamu yale ambayo aliyokuwa hayajui na akamfunza mwanadamu ubainifu wa kujua kila kitu. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu, kitu cha kwanza alichomtunukia ilikuwa ni elimu, kwa kumuonesha kuwa maisha yote ya mwanadamu ni maisha ambayo yanayohitaji elimu. Kuishi duniani, kufanya ibada, kwa kila kitu ambacho unacholazimika kukifanya, elimu inahitajika kuwa namba moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kitu cha kwanza ambacho alichompa na aya ya kwanza ambayo aliyempa ilikuwa ni iqraa, soma. Bimaana kwamba Uislamu utakuwa na faida kwa mwenye nao na utakuwa na faida ulimwenguni pindi wale waliokubali Uislamu walikubali kusoma, wakayafanya mambo kwa elimu, wakayafanya mambo ambayo wanaoyajua bila kubahatisha. Karibuni ndugu zangu Waislamu katika TV yenu Rais TV Buyenzi, Nuru ya Uislamu, kipindi ambacho tumejaribu kukiweka kwa lengo la kutaka tusaidiane sote kwa pamoja. Ni TV ambayo tumeiweka, ni TV yenu ambayo imewekwa kwa malengo ya kuelimisha Waislamu, kukumbushana na kuelekezana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na tunawashukuru ndugu zangu wote Waislamu ambao wamekwisha itikia TV hiyo na kujaribu kutoa maoni yao. Kwa kweli muda huu nawashukuruni kwa dhati. Waislamu, hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atakaye walipa. Tunawaomba Muislamu yoyote ambaye atakayeona kasoro, akaona jambo lolote ambalo halipendezwi kwa lengo la kusaidia umma na lengo la kusaidia jamii ya Kiislamu, tunamuomba atoe ushauri kwa kupitia utaratibu maalumu ambao upo kwa lengo la kushauri na kutoa maelekezo. Tunawashukuru ndugu zetu wote ambao wamekwisha toa ushauri wao na wakatuelekeza, na jambo la kuelewa tungaliki mwanzo, na mwanzo ni mzito na mwanzo ni mgumu. Kuna yale ambayo tunaweza tukayajibu kwa haraka na kuna yale ambayo yatakuwa ni vigumu kuweza kuyajibu, kwa sababu mtoto anapozaliwa hapo hapo hafiki anatembea. Anazaliwa, anaanza kuona taratibu, anaanza kupiga magoti, anaanza kutambaa, anaanza kusimama dede, anaanza kupiga tambo namba moja. Kwa hivyo Waislamu, na sisi kunako TV hii Rais TV ndiyo tungali tunazaliwa. Tunawaomba Waislamu tushikamane, tunawaomba Waislamu tuwe pamoja katika ushauri na maelekezo na michango aina mbalimbali ya fikra, ili tuone kwamba chombo hiki kinaweza kikawa imara kwa lengo la kuhudumia umma. Ndugu yangu, kipindi cha masuala na majibu ni kipindi ambacho tumekiweka kwa lengo la kuelimishana kwenye mfumo wa kuulizana. Kwa hivyo kwa siku ya leo, sawa na ushauri ambao watazamaji wetu na wasikilizaji walitushauri, na sisi tumeupokea ushauri huu. Tumekwishatoa masuala matatu ambayo kwa muda kama vile huyu tunaomba tuyajibu haya masuala, na kila siku kila suala litakayekuwa linakwenda hadharani, linakwenda kwenye mitandao, litakuwa linajibiwa ili tuelimike na tufike katika yale yaliyokuwa mazuri, tuwe Waislamu wenye elimu badala ya kuwa Waislamu wa kufuata kumbo. Ndugu Muislamu, suala namba moja ambalo lilioulizwa likaenda mtana likafika kwa Waislamu lilikuwa ni suala ambalo linazungumzia funga ni nini. Waislamu wanafunga mwezi wa Ramadhani ukifika, Waislamu wanafunga.
Sunna Waislamu wanafunga. Hasa funga ni nini? Funga ni kujiziwia kula na kunywa na kujamiana na kujiziwia na kitu chochote katika matundu ya muwili wa mwanadamu na kuziwia kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu kuchomoza alfajiri hadi kuzama jua. Hii ndiyo funga kisheria. Kwa hivyo sisi tutakuwa tunajibu mambo ya kisheria kwa kuwa lengo letu tumeweka kitu hiki kwa lengo la kuja kuwaelimisha Waislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kila Muislamu anayefunga basi ajue kwamba funga ni kujiziwia kula na kunywa, ni kujiziwia kukutana. Hata kama mke wako atakuwa ni halali, mchana wa mwezi wa Ramadhani unajiziwia kukutana naye. Mwanamke anajiziwia kukutana na mume wake na mume anajiziwia kukutana na mke wake. Kadhalika na kujiziwia pia matundu yote katika mwili wa mwanadamu yale yanayoingiza maji, kuhakikisha unayaziwia maji yasipiti yakapenya yakaingia wapi ndani ya mwili wa mwanadamu, na kujiziwia kumuasi Mwenyezi Mungu kwa njia ya aina yoyote tangu kuchomoza alfajiri mpaka kuzama jua. Maana yake muda wote huyu wa mchana ni muda wa kujiziwia na kila maasi. Nadhani mwanadamu anayaelewa maasi ni yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyakataza, ni yale ambayo Mtume aliyoyakataza, ni yale ambayo Mtume aliyoyakemea, ni yale yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu katika maneno na katika matendo. Kwa hivyo mtu akifunga kwenye utaratibu huo, basi huyu anakuwa amefunga na atarajie ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suala letu la pili lilikuwa ambao liliopita mitaani lilikuwa ni suala yanayobatilisha funga, mambo ambayo mwanadamu yakimtokea au akiyafanya pale pale funga yake inakuwa imeharibika. Maana yake kuna mambo yanatengeneza funga na kuna mambo yanayoharibu funga, kuna mambo yanayopendezesha funga na kuna mambo yasiyopendezesha funga. Hayo yote tutakwenda tunayaona katika masuala yetu ambayo tutakayekwenda tunauliza mitaani kwa wanaume na kwa wanawake. Kwa hivyo suala la pili ilikuwa je, yanayobatilisha funga ni yapi? Mambo gani yanayobatilisha funga ambayo moja likimtokea mtu pale pale funga yake inakuwa imeharibika? La kwanza, ndugu msikilizaji, kula na kunywa kwa maksudi. Mtu tangu alfajiri kuchomoza, maana yake kuanzia kuchomoza alfajiri mpaka kuzama jua, hapa katikati akala kwa maksudi, akanywa kwa maksudi, funga yake inakuwa imeharibika. Jambo la pili, kujitapikisha kwa maksudi. Mfano, mtu kala chakula kingi usiku, alafu mchana kile chakula kikawa kinamsumbua ndani ya tumbo mpaka mkoromeo, alafu akafanya ujanja ima kuingiza kidole ili ajitapikishe. Kisha huyu mtu kafanya hivyo, kaingiza kidole akajitapikisha, kwa hivyo funga yake inakuwa imeharibika kwa yeye kujitapikisha. Kama gisi imeharibika kwa yeye kula kwa maksudi. Jambo la tatu linahusu wakina mama na mabinti. Upande mmoja wakina mama, upande mwingine wakina mama na mabinti. Linayowahusu mabinti na wakina mama ni mchana wa mwezi wa Ramadhani kutokwa na damu ya hedhi au mabadiliko ya mwezi. Alikuwa katika muda fulani, alafu ule muda ukambadilikia katika mchana. Kwa lugha imekwisha zoeleka, mwanamama kuingia katika damu yake ya hedhi. Kwa hivyo mwanamama yoyote ambaye anaingia katika damu yake ya hedhi, pale pale funga yake inakuwa imeharibika. Jambo la pili, mfano mwanamama ambaye amekaa mjamzito alafu akazaa, pale pale anapozaa damu ya uzazi ikafika inatoka, kwa hivyo funga yake inakuwa imeharibika. Kwa hivyo funga yake inakuwa imeharibika, atakuwa na majukumu ya kuilipa katika muda mwingine.
Jambo la tano ni jambo linawahusu watu wote, ima kwa mwanaume, hasa kwa wanaume, wale ambao wanaipenda kukaa vijiweni, wale ambao wanaipenda kukaa barabarani, wale ambao wanaipenda kukaa na wanawake, ama wale ambao wanapokuwa wanafunga fikra zao zinakwenda mbali. Jambo hili ni kujitoa manii kwa maksudi mchana wa mwezi wa Ramadhani. Mtu akakaa yuko anatazama hizi filamu za kileo, Mwenyezi Mungu atupitishie mbali. Ndio hizi zote tuko tunazipiga vita kwa kuwatayarishia Waislamu vipindi aina mbalimbali vya Muislamu kuweza kutumia ili aepukane na yale mambo ambayo yanaweza yakamharibia funga. Mfano leo haya mafilamu ambayo tunayoyaona leo, haya ni mabaya sana kabisa kwa Muislamu mwenye kufunga, kwa sababu filamu zote ambazo hivi sasa zinayotoka Tanzania, filamu zinazochezwa hapa za kizungu, za Kinigeria, za kinani, hizi nyingi zinafunza ufuska. Utawakuta wanawake wako uchi, utakuta wanafanya mambo ya kimapenzi, utakuta wanafanya mambo aina mbalimbali. Sasa kwa hiyo yule mtu ambaye atakaa kijana mfano akatazama mambo ya mapicha kama vile hayo, au akajihusisha na fikra aina mbalimbali, akatokwa na mani au akajitoa mani mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa maksudi, funga yake pale pale inakuwa imeharibika. Jambo la tano, kunuia kula na kunywa hali ya kuwa umefunga. Umefunga, baada ya kufunga pale pale ukaamua, funga gani bwana, mimi nitaendelea kujizuia kula kula wakati vyakula viko navyo, basi hivi sasa mimi bana nanuia kufungua bana, basi mimi nakula bana, hivi nikila nikipata chakula nakula. Kweli pale pale funge na kumefanya nini, inaharibika. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, masuala ambayo tuliouliza mpaka leo tumefikia kunako haya matatu. Swala la kwanza, masharti ya swala la kwanza, funga ni nini? Limekwisha jibiwa. Na swala la pili ilikuwa yanayobatilisha funga. Kisha suala namba tatu. Suala namba tatu ni masharti ya kukubaliwa ibada. Masharti ya kukubaliwa ibada ni mawili. Ibada yoyote ambayo mwanadamu anaifanya ili akubaliwe na Allah, ili ibada yake ipokelewe, lazima mambo mawili yawepo. Jambo la kwanza, al-ikhlas. Al-ikhlas yani ni kufanya jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni kwamba ibada yoyote utakayoifanya uifanye kwa ajili ya Allah, usiifanye kwa sababu ya kiumbe fulani, usiifanye kwa sababu umelazimishwa na mtu fulani. Kama gisi leo unajikuta kuna watu wengi sana, unakuta wananunua matasbihi, wananunua mamisahafu, wanatayarisha mavyumba, wananunua makanzu, wanachinja eti jini wao amewalazimisha wachinje. Hii ni shirki, ndugu yangu Muislamu. Yoyote yule atakayefanya jambo kwa kuamrishwa na kiumbe, basi hii ni shirki. Ibada yoyote inafanywa kwa kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalli lirabbika wanhar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Ukichinja kwa ajili ya jini, basi wewe ni mshirikina. Ukinunua kofia kwa ajili ya jini, wewe ni mshirikina. Ukitayarisha chumba kwa ajili ya jini, wewe ni mshirikina. Tayarisha, nunua kitu chochote kinachoambatana na ibada kwa ajili ya Allah. Fanya kitu chote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha jambo la pili, kila chochote utakachokifanya kinachoambatana na ibada kiwe na utaratibu wa kumwigia na kumfuata kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, ibada yoyote ambayo utakayofanya kama Mtume hakuifanya, hauna malipo mbele ya Allah. Kwa hivyo masharti ya kukubaliwa ibada ni haya mawili. Sharti ya kwanza, kila kitu ukifanya kwa ajili ya Allah.
Jambo la pili, utaratibu wa kukifanya kitu hicho na maelekezo ya kitu hicho yatoke katika kinywa na maelekezo ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislam, suala hili ni suala muhimu katika jamii. Dini yetu sio dini ya kubuni ambayo watu watakaa wafikirie waseme hiki kitu ni kizuri tukiweke ndani ya dini. Hapana, dini imekwisha kamilika. Aliyoteremsha Qur'ani ni Allah na aliyekuja kufunza ni nani? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini yetu ya Uislamu ilikamilika kunako miaka 23. Miaka 23 ndipo dini yetu ilipokamilika. Qur'ani kateremka, maelekezo yakaja, halali zikaja, haramu zikaja, makemeo yakaja, sheria zikaja, kila kitu kikaja katika miaka 23. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akafundisha dini, akaelekeza dini, kila kitu katika miaka 23. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kitakachokuja hakiko ndani ya Qur'ani, hakiko ndani ya Sunna, basi kitu hicho hakimo katika dini ya Uislamu. Uislamu ni Qur'ani na Sunna kunako ufahamu uliokuwa bora wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu unayenisikiliza katika muda huu, na kuomba usifanyagi jambo lolote linaloambatana na ibada kama haujapata maelekezo ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna. Kinyume cha hapo utakuwa unatumikia bure, utachoka bure, utahangaika bure, utapata matatizo bure. Kama ni vya kutoka utatoka, kama ni vya kwenda utakwenda, kama ni vya kuchinja utachinja. Madamu havina maelekezo ndani ya Qur'ani na Sunna, ibada hizo zote japo zitapendeza, japo zitakuwa nzuri, japo zitakuwa na mfumo wa aina gani, hazina malipo yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada itakuwa na malipo namba moja inapofanywa kwa ajili ya Allah na maelekezo na utaratibu ukatoka kunako mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, endelea kufuata kipindi chako cha masuala na majibu cha Rais TV Buyenzi, Nuru ya Uislamu. Utakwenda unapata maalumati aina mbalimbali na utakwenda unapata mambo mengi na utaiona jamii yetu penye ipo na yale ambayo tusoyajua tutakuwa tunafunzana taratibu taratibu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa yale ambayo tunayoyapatia, Mwenyezi Mungu atulipe sote kwa pamoja, na yale ambayo tunayokosea tunayafanya hali ya kuwa hatujui, Mwenyezi Mungu atusamehe kwa kuwa yeye ndiye mwingi wa kusamehe. Tukutane mara nyingine kunako masuala na majibu, wakati wa kujibu yale ambayo yatakayekuwa yametoka hewani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.